Halo,
Hello.
nasema hivi, niko hapa na mabeshte wa Rama.
Eh,
Halo,
nakusikia.
Niko na mabeshte wa Rama hapa wawili.
Eh,
Alafu wanasema kuwa waliacha Jose akiwa na Rama.
Eh,
So hivi kufikia sasa hii umepata any information kuhusu mahali Rama yuko?
Bado.
Bado?
Ah,
Aha, na kama huyu mmoja mwenye niko naye hapa anasema kuwa
eh,
ati ajai kuja ajai kanyanga kwako kuulizia kama Rama yuko, sivyo? Ndo umesema? Ni ukweli? Kuna mtu pengine amewahi kuja kwako kuulizia mahali Rama yuko?
Hao mabeshte wote watatu.
Wamekuwa akikuja kuulizia mahali yuko?
Eh.
Eh. Ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. Kama kawaida vile nilikuwa nimewashow, ndo nimekuwa nikifuatilia story nijue hawa tu besties wa Rama wenye walikuwa wamebaki, sababu jana nilipatana na Jose M Life, yeye alitupea story yake. So hao wengine wawili leo ndo nimeweza kupatana nao, na at least sasa leo nataka waweze kuniambia kwa kamera kuliendaje mpaka saa hii hatujapata Rama, manake at the end of the day we need justice for Rama. At the end of the day tunataka kujua Rama ako wapi, na ujue hapa si ati ndo mwisho wa story, lazima tutataka kujua kuliendaje. So niko nao majamaa wangu wawili hapa hivi leo, ningependa kwanza at least they introduce their names, alafu sasa ndo watuambie kuliendaje. Ni aje bro?
Fiti fiti buda.
Uko poa?
Mimi niko best.
Hapo sasa, si tuambie jina yako.
Mi mnaweza niita Tony.
Tony.
Yeah.
Okay. Ni aje bro?
Fiti.
Unaitwa nani?
Kevo.
Eh?
Kevo.
Unaitwa?
Ivo.
Kevo.
Ah,
So Kevo, mnajua kwamba one of your friends aliweza kupotea, ukweli ama uongo?
Ukweli.
Alipotea, anaitwa Rama.
Eh.
Unaweza katuelezea Rama alipotea, nini ilifanyika ndo akaweza kupotea?
First of all nikisema Rama si ni mabesti ile ya mabesti wa huku ele. Mimi hapa hivi Voke, Jose na Rama si ni mabesti ile mbaya. So ilikuwa na Saturday kulikuwa na game ya City na Man U. I think so uliona hiyo game. So hao sisi tukachochana hapa hivi na Voke, tulikuwa hiyo siku na Imlife akasema tuende tuchukue Rama, at least tuende to watch game. Sasa sisi yao tukaenda kuwatch game, ilikuwa hapo kitu tuliendanga hapo kitu 6 juu game ilikuwa inaanza by saa 1. So sisi yao tukaenda kumchukua huko kwa kwenye uka na manzi yake, tukampata akiwa amemedi hapo hivyo, lakini ni mtu hakuwa like hakuwa na ile happiness. Ungemwangalia hadi ungekuwa like huyu msee ako sawa, like hakuwa na hiyo strength. So sisi yao Voke akaniambia, ai, aliniuliza, Tony, huyu msee venye tunamwangalia kuna venye huyu msee anakaa ako chini, but sikutaka kushughulika sana. So akasema acha apige shawa nini. So sisi yao tukaenda kubanju wenye walikuwa na peo Girbis. Kuna mwingine hata aliitisha Girbis, hata sikumbuki ni nani. Mimi juu sikunywa kipombe, mi ikabidi nimechukua Del Monte hapo hivyo. Ah, ndio alikuwa anajibamba na tei tukiwatch game. So sisi hao tumejibamba nini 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 nini. So hivyo ndivyo kulikuwa buda.
So Kevo, ningependa at least like tuweze kupata the clear copy ya kuliendaje ndio mpaka saa hii nani anaitwa nani Rama mpaka saa hii hapatikani, kuliendaje?
Eh. Rama. Najua best wangu amekwambia tulienda juu, alikuwa anaonekana si vizuri, so nilikuwa nimeambia best wangu ati tumwache, akasema wacha tuende na yeye at least afurahike huku kwa bo. So tuliona hiyo bo ilienda mpaka penalties, sijui ama uliwacha. So kufika mahali kuangalia kwa time alikuwa imeenda sana, nasema tulikuwa tunataka kwenda, tuliwawacha hapo. So tulienda kufika nyumbani kuuliza ati bado hajarudi. Tuliuliza demu yake
Yeye ndo aliwaambia hivyo.
Ati bado hajarudi.
Hiyo siku Hiyo siku mlikuwa mmeshinda na yeye mchana ama kulienda aje?
Na
Like mchana mlikuwa mmeshinda pamoja?
Tulikuwa tumeongea kwa simu. Though tunajuana. Hiyo game tulikuwa tunataka kujiwatch. So tulienda tukamchukua kwa hiyo time ya ku watch game. Si kushinda na yeye mchana. Lakini tulimpata alikuwa hapo na problem zake. So nilikuwa nimeambia hata tumwache. Akasema wacha tuenda, anaweza fly huku. So
Umesema alikuwa na maproblem zake. Problem aina gani hizo?
As you see, hiyo nini tulimpata, like unaweza pata someone hiyo like it doesn't look good in good condition. So tulimuuliza lakini haikutuambia. Akatuambia ati mwenyewe ako best. So tulimwambia twende tuwache hiyo game.
Na wewe tu ni hiyo siku mlikuwa mmeshinda na yeye, sababu yeye amesema hapana, walikuwa wameongea naye kwa simu. Wewe mlikuwa mmeshinda na yeye?
Hiyo siku tukuwa tumeshinda na yeye. Like mi nilikuwa shughuli, nilikuwa na majob hapa pale. So nikaona like hata ni mtu nilianza kupigia ni Voke hapa. Nikauliza Voke, leo kuna game nini nini nini, na nikapigia pia nani Ram na Im Life. So mi nikawapigia nikawaambia, leo juu kuna game manze. Nimetoka job nimechoka, acha nipige shower then nikam niwapick tuende tu watch game. So hivyo ndivyo ilikuwa. So kutoka hapo hivyo ndivyo ilikuwa. So hiyo day imeshinda tu busy like kujibamba nini stress nini. But nikikumbuka poa, yeye tukuwa close sana vile like alikuwa na share vitu, lakini kuna vitu ange share na sisi hizo, like tulikuwa tunajua kuna vitu zenye ana share na Im Life.
Hebu nikuulize, kuna biashara yote yenye maybe mlikuwa mmepanga, like kuna deal yote yenye mlikuwa mmefanya huku nje nje pengine?
Deal yenye tulikuwa tumepanga na Rama tukiwa mimi na yeye, tulikuwa tumepanga story ya job. Juu alikuwa anatafuta job sana. Juu kwenye alikuwa na do hiyo job yake iko inampay vizuri nini. So akaniambia nimtafutie biz. Hiyo siku pia nilikuwa nimepata opportunity. Opportunity ya job. So nikamwambia by the hata nikikumbuka vizuri nilienda kumwambia juu alikuwa mlevi, sikuweza kumwambia. Like alikuwa ni mtu alikuwa anajaribu like kutoa stress. Ni msee hadi ungemwangalia hivi uko like huyu msee yenyewe kuna venye kuna mambo zenye anapitia. Unajua si kama wanaume tunapenda kuficha vitu. So unapata kuna vitu zingine hawezi share. So Rama hapo hivyo nikamuuliza, mbona unakaa uko chini hivi? Lakini akaniambia, Tony, mi yenyewe tu jua si uko fiti. Like sikushindilia juu mi niliona huyu msee ako health, si mgonjwa nini, lakini alikuwa na kako ako chini, like ni kitu imemhappenia for a long. So venye nakumbuka hiyo saa tu saa 1 ndio ikienda kufika hapo hivyo, Rama alikuwa mlevi lakini si sana. Hakuwa mlevi sana ati ile yenye anaweza anguka kwa mtaro nini. So ndio hao sisi tulimwacha na Jose. Mi by the mi nili I think I remember nilienda kuambia Voke story za nani za Ram. Voke akaniambia, Tony, mimi like na feel kwenda mtaa. So ndio nijitoe kwa ngori juu sikuwa nataka ni story za kupeleka Ram kwake. Juu uka nisikia uka na demu yake, uka na demu yake. Uka na manzi yake.
Lakini si kulingana na vile Mlife alituambia ati tangu Rama apotee, nyinyi mmekuanga mkiendanga sana sana kwa demu yake ku confirm kama Rama ameweza kurudi. Do you agree that mlikuwa since Rama alipotea mmekuwa mkienda kwa manzi yake kuconfirm kama Rama amerudi?
Kitu yenye naweza sema, to make a story short, Rama kutoka hiyo siku juu mi niliendanga. Mi nakumbuka niliendanga nikaacha Voke, sijui nikaa alikujanga nyuma hakukaanga sana. So mimi nikasema like juu kuna shughuli nilikuwa nimedu bado nilikuwa nimechoka nini hiyo makelele ya basi unazijua. So mi nikawaacha. And then the following day, demu yake hata ndio alinipigia. Akaniuliza juu ni best yangu. Ni best yangu akaniuliza, Tony, Unaweza kuwa umesikia kwenye mtu wangu wako. Niko like ai, tena mtu wako, like ni kitu ilini shock, nilistuka. So I remember akinipigia akaniuliza, Aki, si unaweza kuwa tu niambie penye mtu wangu alikuwa nadhani ako kwangu. Lakini juu mimi hiyo siku sikuendaka na mtu yoyote. So the following day ndio nikasikia saa amepotea. So ndio nilikuwa nakuambia like tumekuwa tukienda kwa kina Rama kuuliza story zake mob, nini hakukuja aje home, nini Jose tunaenda kumkuta ananiambia yeye ajui. So niko like aje ujui na tulikuacha? Si hadi wewe Voke nilikuuliza, niliuliza Voke hapa akaniambia mimi niliachanga im life na Rama. So nilikuwa like ai, aje jo im life wewe ulibaki na Rama, si ndio? Aje unatuuliza tena kwenye yako juu pia yeye alinipigia akaniuliza kaa nimemuona na tulimwacha na ye. So unaona, so hapo ndipo nilikuwa shock nikashindwa.
Unakubaliana kuwa mliacha Rama wakiwa na Jose M Life?
Eh.
Mliwacha wakifanya nini?
Tuliwaacha huko juu walikuwa wanaendelea mbele na pombe. So tulisema ati juu ya time ilikuwa imeenda sana na kesho tulikuwa na kazi zetu. So we have to leave them there. Tulienda juu tulienda na huyo nini kumchukua, lakini alimuona ati alikuwa anataka kufurahika kwanza, alikuwa na problem zake zilikwambia ya kwanza.
Alikuwa na shida zake.
Eh.
Ni shida gani hizi? Za pesa ama shida gani?
Hizo shida alikataa kutuambia juu mimi si ni rafiki yake sana sana. So nilikuwa nafikiria kama anaweza kuambia huyu ni best wangu, alikataa kwanza alimuuliza.
So manake hii story na try kupata ukweli na ukweli siipati kabisa. Nataka niweze kupigia manzi yake akaweza kutuambia information yake, tuone kama information yake itapelekana na yenyu. Iko sawa ama iko sawa?
Haina shida.
Haina shida.
Nipigie manzi yake.
Eh.
Okay, acha nimpigie sahi sahi tu, manake hii story haitakuwa rahisi as you think. Kidole yangu na nini, hebu nifungulie hivi.
Hivi.
Hivyo hivyo. Okay, so acha niweze kumpigia tu sahi sahi tujue kuliendaje. Acha. Anaitwa Mwikali. Mwikali, acha nimpigie sahi sahi.
Call will be connected shortly using Okoa Chap Chap. This service will enable you to continue with the call when you
Inafinyaga zero.
Kidogo, si ati sijui, tulia tuweze kujua yuko wapi.
have no airtime.
So guys, mwenye anapigia saini Mwikali ndo tunataka tuambie kuliendaje story ya bibi yake, ya chali yake Rama kupotea. So I hope Mwikali atashika simu.
Hello.
Sasa halo halo
Butwara.
halo halo halo, cha nipige tena tuone iko wapi. Ndo hiyo, tutaweka loudspeaker tena ndo tujue kama haya.
Your call will be connected shortly using Okoa Chap Chap.
Tulia. Halo,
Hello.
sasa
Hello.
mambo. Halo, unanisikia?
Eh, nakusikia.
Okay, niko na mabeshte, niko hapa hivi,
Yeah? Hello.
nasema hivi. Halo,
Hello.
nasema hivi, niko hapa na mabeshte wa Rama.
Eh,
Halo,
nakusikia.
niko na mabeshte wa Rama hapa wawili.
Eh,
Alafu wanasema kuwa waliacha Jose akiwa na Rama.
eh,
So hivi kufikia sasa hii umepata any information kuhusu mahali Rama yuko?
bado.
Bado?
Ah, ah.
Aha, na kama huyu mmoja mwenye niko naye hapa anasema kuwa
Eh,
Ati ajai kuja, ajai kanyanga kwako kuulizia kama Rama yuko, sivyo? Ndo umesema? Ni ukweli kuna mtu pengine amai kuja kwako kuulizia mali Rama yuko?
Hao mabeshte wote watatu.
Wamekuwa akikuja kuulizia mali yuko?
Eh.
Eh. Na kulingana nao wananiambia hata hawajai kuja.
Ah ah.
Hawajai kuja?
Washaikuja like after Rama amepotea, wamekuwa wakikuja wawili.
Ehe.
Okay, on Tuesday walikuja watatu.
Ehe.
Then Wednesday, Thursday walikuwa wanakuja wawili.
Eh. Unaweza katuambia kila mtu information yake alisema nini kuhusu Rama?
Eh.
Walisemaje?
Okay, wote walisema hivyo tu, Rama alisema aachwe.
Sorry?
Okay, wote walikuwa wanasema tu the same, like Rama alisema aachwe, apige shughuli zingine.
Ehe. Eh.
So ndo hapo Rama akadisappear.
Ehe.
The following day ndo wakakuja na Tuesday, wakasema wakakuja kuuliza kama Rama amefika.
Ehe. Okay.
Akawaambia hapana.
Eh.
Lakini vile walikuwa wanakaa, like walikuwa zile za tuna get.
Ehe. Yes.
Eh, sasa ndo the following day na Wednesday huyo anasema huyo Jose hakukuja.
Ehe. Ehe.
Eh, walikuja
Walikuja?
mabeshte wawili.
Oh, walikuja mabeshte wawili.
Eh.
Okay, asanti.
Sawa.
Sawa. Na bro, kwa nini the information haipelekani hata kidogo?
Aje?
Aje sasa?
Anasema mlienda. Tony, wewe kulingana nao umeniambia aje? Ulienda ama ukwenda kuconfirm kwa bibi yake?
Mimi nilikwambia, mi nilikuwa naenda kumwangalia. Eh, juu alikuwa morio wangu. Unajua ningesikia kitu imehappen kwa morio wangu hadi kaa ni wewe, lazima ungetaka kujua nini hiyo ili happen. Aje hapatikani na ulimwacha the last day yenye alipotea. Tulikuwa pamoja, aje sasa amepotea na tulimwacha na Jose. Unacheki saa aje lazima ningeenda kuconfirm. Eh.
We, hii story I think mahali penye tumefikia bado hatujaweza kupata justice for Rama. So what we'll do, manake mimi nimejaribu pangu pale ningeweza na nimeshindwa kabisa. What we'll do, nadhani hii story tutaipeana kwa serikali, at least serikali wakaweza kudeal nao na hii story wao wenyewe, at least tukaweza kupata justice for Rama, si ndio? So acha tungoje part 4 tuone vile itakuwa, lakini I promise you kuwa sitaachilia hii story until we get to find justice for Rama. So make sure kama huja subscribe pale hivyo, make sure umesubscribe ndo ukaweza kupata the latest information ama the latest video yenye tutaekelea hapa, manake tunataka at the end of the day tukaweza kupata justice for Rama. So pia enda pale hivyo chini kwenye comment section, make sure umecomment utuambie unaoneleaje. Pia make sure kama huja like. So si until part 4 ikifika, tuseme kwaheri.